Hapo ambaye haijamalizika. Wewe Bwana Kitayama, nitakusaidia milioni 5 uende umalize hiyo jengo ya shule. Eh? Tunataka watoto wasome jameni, ama namna gani? Nataka watoto wafanye nini? Na tena nimeona vijana wa secondary school hapo. Hiyo secondary school mimi pia nataka kuinua kidogo, si ndio? Nitakutafutia milioni ingine 10 ya secondary school, ndio watoto wa hawa watu wangu wa Kuria wasome. Ama mnasemaje watu wa Kuria? Si mnataka watoto wetu wasome? Tukazane sisi zote. Sikizeni watu wa Kuria, mimi nawaeleza, tunataka tushirikiane. Tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki na ubaguzi na mambo ya migawanyiko na ukabila. Ama mnasemaje watu wa Kuria? Sijui kama tunaelewana. Leo tunaendea na program ya affordable housing hapa Kuria. Ni kweli ama si kweli? Mimi nilikuja kuanzisha pale program ya affordable housing. Kuna ingine Nguruna hapa affordable housing. Hapa tuko na masoko tunajenga. Pale tuko na KMTC tunajenga. Hapa tuko na hospitali tunajenga. Kwenu tunawaunganishia stima. Watoto wenu tunawasomesha. Mnataka tuendelee na kazi ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Kuna watu wengine matapeli, watu ambao hawana mpango, wale watu wa siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi. Mimi nawauliza ndugu zangu, sijui kama tunaelewana. Kiongozi yeyote katika Kenya hii ambaye lugha yake bado ni nyinyi Wajaluo, nyinyi wa Kalenjin, nyinyi wa Kikuyu, nyinyi sijui wa Kuria, nyinyi sijui, huyo ni kiongozi kumbafu. Huyo ni kumbavu, huyo ni kumbavu ya mwisho. Viongozi kama hawa hawana nafasi tena katika taifa letu la Kenya. Hawa wananchi hawa tusiwagawanye kwa misingi ya kabila. Hawa wananchi ni wananchi wa taifa letu la Kenya, ni kweli ama si kweli? Na siasa ya chuki na ukabila na kugawanya watu na ubaguzi haina nafasi katika taifa letu la Kenya. Wale jamaa mkiwasikia kazi yao William Ruto, William Ruto, kabila hii, kabila ile, kabila hiyo. Mpango ya maendeleo hawana, sera ya maendeleo hawana, maono ya maendeleo hawana, mpango ya maendeleo hawana, ajenda ya maendeleo hawana. Yao ni chuki, ukabila, ubaguzi na mambo ya bure. Na mimi nataka niwaambie chuma chenu kimotoni. Mwaka huu hatuwezi kukubali viongozi ambao wanatuletea uchochezi wa ukabila. Hawa wa Kenya wanataka kufanya kazi kwa pamoja. Ndugu zangu watu wa Kuria, mnasema tushirikiane ama tutengane? Tushirikiane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane jameni? Tuungane, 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 tuungane. Yes. Sijui kama tunaelewana. Na mimi nimeshawapatia ilani wale viongozi wenye pepo mbaya ya ukabila na chuki. Kazi yao ni kuongea ukabila usiku na mchana, kugawanya wananchi. Hawana maono, hawana ajenda, hawana mpango, hawana sera. Mimi nawaambia Kenya imebadilika, my friends. Hii Kenya wananchi wanataka kujua ya kwamba barabara yao itatengenezwa namna gani, masomo ya watoto wao itaendelea namna gani, matibabu itapatikana kwa njia gani. Hawa wanataka kujua stima itafika makwao lini. Ni kweli ama si kweli? Mnataka watu wa kutuletea ukabila? Mnataka watu wa kutuletea chuki? Mnataka watu wa kutuletea mambo ya upuzi? Mnasema tuungane ama tusiungane jameni? Mnasema tuendelee na maendeleo? Nijenge barabara, niunganishe stima, nijenge hii hospitali, KMTC tujenge, soko Kegonga tujenge. Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo jameni? Kabisa. Na mimi sitarudi nyuma. Hawa watu wa makelele, hawa watu wa makelele na chuki na sijui ukabila na nini, hawa nitawamalizia asubuhi, haiwezi kufika breakfast, nitamalizana na hawa. Kegonga hoye! Kegonga hoye! Tuendelee ama tuendelee bana? Tuendelee ama tuendelee?
Unajua hii Kuria ilikuwa imebaki nyuma, si ndio? Lakini nimeweka speed. Sasa nyinyi hamwezi kubaki nyuma, mpende msipende, mtasonga mbele. Ama namna gani? Tuende mbele ama tuendelee? Wacha, niko hapa na viongozi wengi jameni. Niko hapa na viongozi wengi. Wacha nianze na gavana wetu, wewe Gavana Ochilo Ayacko.